Unachaguaje kampuni ya ujenzi ili ujenge makazi yako mapya? Je, unatamani kumiliki nyumba yako? Pata dondoo chache za kukusaidia kutimiza ndoto yako ya kuwa na nyumba yako mwenyewe. Kwa kawaida, kujenga nyumba yako mwenyewe kunahitaji uvumilivu na gharama kubwa. Wote tumesikia simulizi za mafundi walioharibu kazi au waliozidi bajeti kwa kuchelewa kumaliza kazi. Kwa hiyo, ni muhimu kufanya utafiti wako mwenyewe, uelewe vizuri unachohitaji. Unaweza kupata mapendekezo kutoka kwa marafiki au familia, lakini hakikisha unafanya utafiti wako mwenyewe na kuchagua wataalamu ili iwe rahisi kufuatilia maendeleo na matumizi yanayokwenda. Dondoo ya kwanza, tafuta wakandarasi wenye uzoefu. Muulize mkandarasi akuonyeshe kazi alizowahi kufanya. Hii itakusaidia kufahamu ujuzi wake. Akiwa mzoefu zaidi, atafanya kazi vizuri na kwa haraka zaidi. Pia atajua jinsi ya kuokoa gharama, hivyo kuongeza thamani kwako. Dondoo ya pili, ongea na wateja mkandarasi. Ongea na watu ambao mkandarasi alishafanya nao kazi na upate maoni yao. Usiharakishe kuchagua mkandarasi, bali fanya utafiti wa kina na kuchagua kulingana na maoni na shuhuda za wengine. Dondoo ya tatu, pata hesabu kutoka kwa wakandarasi kadhaa. Omba kujua mahesabu ya kazi kutoka kwa wakandarasi walau wawili au watatu. Hakikisha unawataarifu kuwa unaomba hesabu kutoka kwa wakandarasi wengine ili upate gharama nzuri iwezekanavyo. Dondoo ya nne, uliza maswali muhimu. Itasaidia katika utafiti wako na pia kuelewa ni kiasi gani wanajua kazi zao. Unaweza hata kuandaa orodha ya maswali ya kuuliza. Kwa mfano, mkandarasi anapaswa pia kujua kanuni za ujenzi wa eneo lako ili usipate shida na serikali za mtaa. Dondoo ya tano, uliza kama amesajiliwa. Usingependa kujikuta katika hali ambayo mkandarasi amepotea bila kukamilisha kazi. Hakikisha mkandarasi amesajiliwa kisheria na unaweza hata kumwomba aandae BOQ, Bill of Quantities, ikiwa ni makadirio maalum kwa eneo lako. Baada ya kufanya maamuzi ya mkandarasi gani utafanya naye kazi, saini mkataba unaofafanua makubaliano yenu na upeo wa kazi itakayofanyika